Tukiangalia akili, kusoma, intellect, ni wale ama ni huyu? Ni wale ama ni huyu? Aya, tukiangalia mipangilio ya mpango, yani vile unaona kazi, nyinyi wenyewe mnaonanga kwa TV. Kama leo ako huku, kesho Kisii, kule Kisumu, kule kwingine. Aya, upangilio wa kazi na energy ni wale ama ni huyu? Wale ama ni huyu? Aya, wacha niende sasa nikipakaribia. Alafu pia pale pa kujipanga, vile unajua kisiasa watu lazima wapangwe, si ndio? Ni ukweli? Nani ako na ability ya kupanga kisiasa? Ni wale ama ni huyu? Au wengine wamejaribu kusimama president karibu mara tano hawajawahi pata. Sasa saa hii ndio nawauliza, saa hii ndio wameangalia waone ati William Samoei Ruto ni mtu ati mtatoa kwa one term. Mimi nasema hivi, kuna watu wanazunguka, na mimi nilisema juzi watu wakashangaa. Mimi ni mmoja wao wa watu ambao naongea na kila upande kwa sababu napenda kuwasikiza. Hata hao wenyewe wanajua hawawezi toa William Samoei Ruto. Hata hao wenyewe wanajua. Hata hao wenyewe wanajua. Kama Kibaki alikuwa na shida na hawakuweza, waliweza. Alafu pia Uhuru mpaka tukarudia uchaguzi hawakuweza kumtoa. Sasa mkiangalia nchi yote ya Kenya, mumeona William Samoei Ruto ndio mtu mtatoa na one term. Hiyo inawezekana? Sisi ni watu wa two term. Mumeamini maneno ya two term. Na nie modore, more muona thiete mwena uragwa. More muona? Mimi mkiniangalia, mimi niko katika serikali, Your Excellency, na ukiangalia wabunge pia wa Kirinyaga wako na wewe. That already inakuambia kitu. Kwa sababu ukiangalia wabunge wote Kirinyaga wako chini ya William Samoei Ruto na chama cha UDA. Wale ambao tumepoteza ni wawili tu, na pia hao mimi nadhani tukifika pale karibu utawaona hapa wakikutafuta. Utawaona hapa kwa sababu hakuna mali ingine wanaweza enda, si ndio? Mmekubali mtashikilia William Samoei Ruto? Nikisema harambee mnasema UDA. Nikisema UDA, si ndio? Ndio nimkaribishe naibu ya rais. Harambee! Harambee!